Habari wapendwa, natumaini ni wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona abaya kimono. Na hichi ndio kimono chetu, kimono aina ya abaya kama ambavyo kiko kinaonekana hapa. Kwa hiyo inakuwa na mkanda kwa ajili ya kufunga, ambapo unaweza ukatumia mkanda wote ambao utapenda. Inawezekana mkanda wa kitambaa ambao umeushona ama mkanda wa dukani. Basi tuanze pamoja, na kama ni mgeni kwenye chaneli hii, basi usiache kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Asanteni. Ambapo kitambaa chetu hiki ni mita 3 na vipimo vyetu kibega ni 15, kifua 32, tumbo 28, hips ni 38 na urefu ni 55. Kwa hiyo tutakwenda kukikunja kitambaa chetu kama ifuatavyo. Baada ya kukunja namna hii, tutakunja tena hivi. Hapo tutakuwa tumekunja mara 4. Alafu tutaweka namna hii. Tutaanza kupima. Tutapima shingo yenye upana wa inchi 3 hii sehemu, kisha tutashusha inchi 1 hapa. Tutatengeneza duara ya shingo yetu namna hii. Tutapima bega, bega ni 7.5 hapa, lakini tutapima ile 21 ya urefu wa mkono wetu. 21 iko inaishia hapa, tutaweka alama. Baada ya hapo tutapima urefu kuja sehemu ya kifua ni kwenye 9.5 hapa. Ikumbukwe huku hapajaachana, huku ni hapa 9.5. Tutakuja sehemu ya tumbo ni kwenye 16 hii sehemu. Sehemu ya hips ni kwenye 24 hapa. Tutapima kifua. Kifua ni 32, ukigawa kwa 4 unapata 8 hapa. Tutaongeza na inchi 4 za balance. Hizi inchi 4 sio lazima ongeze inchi 4, ni kutegemea na unataka liwe pana kiasi gani. Unataka kidogo basi weka kidogo, kubwa na utaongeza sana. Tutakuja sehemu ya tumbo. Tumbo letu ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7. Tutaongeza na inchi 4 za balance itakuwa kwenye 11. Tutakuja sehemu ya hips ni 38, ukigawa kwa 4 unapata 9.5. Tutaongeza na inchi 4 zetu za balance itakuwa hapa. Baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya tumbo, kutoka kwenye tumbo kuja sehemu ya hips na kutoka tumboni kuja sehemu ya kifua namna hii. Baada ya hapa sasa tutasogeza hivi ili muweze kuona vizuri. Tutapima mkono. Mkono unategemea na upana ambao wewe utapendelea. Kwa mimi hapa napendelea 13. Nataka liwe pana sana, ambapo itakuwa ni hii sehemu. Baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya kifua. Unganisha namna hii, nadhani mnaona. Kwa hiyo baada ya hapa tutarudi kwenye urefu wetu. Tutapima sasa urefu wa nguo yetu ambao ni 55 hapa. Baada ya hapo upana ambao tuko nao hapa ambao ni 13.5 tutashuka nao mpaka chini kwenye urefu wetu. Tutashuka nao namna hiyo, na baada ya hapo tutakwenda kukata. Tumemaliza kukata namna hii wapendwa. Kwa hiyo tutakwenda kufungua hivi. Tutafungua hivi kama ambavyo mko mnaona hapa. Basi tutafungua hivi namna hii, alafu tutashika hapa kati. Tutaangalia upande ambao unataka uwe mbele. Kwa mfano mimi huku nataka pawe mbele. Nitashuka kama inchi 20 kutoka hapa sehemu ya shingo kuja 20 ndipo iko hapa. Alafu kutoka sehemu ya shingo hapo nitapachonga namna hii kuja hii sehemu namna hiyo. Tutakwenda kukata.
Na tunapokuwa tunakata kutokea huku chini tutapachanisha. Na wapendwa, baada ya hapo ukifungua vya mbele vitakuwa vimeachana namna hiyo. Baada ya kuachanisha hivyo wapendwa, vipande ambavyo tumevikata tutaanzia kwa chini. Nadhani mnaviona vizuri. Kimoja hapo ni hiki. Tutaanzia kupima huku tujue tunatakiwa tuwe na ufito wa ngapi. 125. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na urefu wa 125 huo ufito, na pia sehemu ya mkono tutaangalia hapa hivi, tutapima tuna 27. Kwa hiyo pia upana wa ufito wa mkononi unatakiwa na 27. Tumeweka upana wa inchi 7 ambao ni sawa na 3.5, naona, ambako hivi tutakwenda kuviunga mara mbili hapa. Tukishaunga hivi utakuwa umefika au utazidi upana wa 125, kwa kikizidi tutakikata. Lakini pia hivi ni viufito vya mkononi. Hebu ngoja kwanza niwaonyeshe jinsi ambavyo tutaweka vya shingoni. Hii ndio nguo yetu. Kwa hiyo huku ni ndani, hichi kitambaa hakionyeshi ndani na nje. Kwa hiyo utashumu mwenyewe wapi ni ndani wapi ni nje. Basi huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo utachukua ufuta wako ambao tayari utakuwa umeshaunganisha. Huu hapa ambapo utakuwa umeshaunganisha, utaanzia kwa huku chini, utaweka hivi, huku ni nje, teka namna hiyo. Kwa hiyo utakunja hivi. Ukishakunja hivi, utaanza kushona kuanzia huku chini, utashona, utashona, utazunguka kote mpaka juu shingoni, mpaka utazunguka na upande wa pili. Halafu kwa mkononi, hii ndio sehemu ya mkono, huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo utachukua kipande cha mkono hiki hapa cha ufito wa mkononi, utakikunja mara mbili hivi, halafu utaweka hapa juu, utakwenda kushona, utashona mpaka mwisho, na upande wa pili wa mkono utafanya hivyo. Basi wapendwa, nimeshona kama ambavyo nimewaelekeza. Unaweza kuona kuanzia huku chini pako hivi, tumeweka huo ufito. Kwa ndani panaonekana namna hii, naona mpaka chini, na mkononi tumeshona hivyo, huku ni ndani. Kwa hiyo kifuatacho tutaanza kushonea huku mkononi. Tutaanzia hapa kushona mpaka hii sehemu, tutaendelea kushona mpaka hapa. Utaendelea tena kushona mpaka hii sehemu ya hips. Utashona tena mpaka huku, na baada ya hapo utafika mpaka mwisho na upande wa pili, halafu tutapinda. Basi kama mnavyoona tumeunga pembeni wapendwa, na abaya yetu iko tayari kabisa kama mnavyoona hapa. Kono huko iko hivi mpaka chini. Kwa hiyo huku chini kilichobaki ni kupinda tu, na kisha utatengeneza mkanda saizi ambayo uko unataka, labda inchi 2 inchi ngapi, kwa ajili ya kufunga wakati wa kuvaa. Asanteni.